Hatua mbele tena kwa neno lako Bwana. Mtu aliyekata tamaa anapata uzima mpya. Mungu, tunakushukuru kwa mchana wa baraka wa leo, siku ya leo uliyoiamua makusudi kwa Bwana, watoto wako tukakanyage mahali hapo. Mungu, tupe neno lako la uzima. Tuna kiu nawe Bwana, tuna kiu na ujumbe wako, tuna kiu na neno lako la uzima, tuna kiu Bwana. Roho wako Mtakatifu, shuka katikati yetu, shuka katikati ya mama huyu, shuka katikati ya baba huyu, shuka kwa kijana wa kike na wa kiume Bwana, shuka kwa watoto Bwana, tamalaki katika ibada hii Bwana. Tunakutaka na nguvu zako mchana leo. Ni wewe peke yako Bwana. Kanisa zima tunasema ni wewe peke yako. Watu wako tunasema ni wewe peke yako. Hakuna anayestahili kuabudiwa Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Tunaliadhimisha jina lako Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, uliyekufa msalabani kwa ajili yetu na uliyezaliwa upya ndani ya mioyo yetu Bwana. Oh Mungu mkuu, tunakushangilia na utukufu wako mkuu ukaendeshuke katikati yetu tunapoenda kusikia ujumbe wa neno lako. Ninamweka mtumwa na mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya kusema nasi mchana leo. Wewe Mungu mkuu, ukaseme nasi Bwana. Tunanyamaza kimya tukisikiliza kutoka kwako Mungu uliyetupenda upeo kutupa jioni mchana huu Bwana. Haleluya, litukuzwe jina lako Mungu. Wewe ni Mungu mtakatifu, unastahili Bwana. Hakuna aliye kama wewe Mungu mkuu. Jina lako ni kuu mno Bwana. Wewe ni mkuu mno Mungu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Unatenda mambo makuu Bwana. Nasi tunalishangilia jina lako katika siku hii ya leo kwa jina lako Yesu. Amen. Amen. Mungu abariki sana kiongozi wetu wa ibada. Umeenda vizuri na muda. Shemasi yangu, fundi mitambo, praise. Mungu abariki sana kwa siku ya baraka ambayo tumeipata tena kama tulivyosema awali. Kwa neema ya Mungu tumeipata tena Jumapili ya baraka ya mwisho wa mwaka 2024. Hii ni neema tu, na kila Mungu anapokupa nafasi ya kuwepo hemani mwake ana jambo la msingi ambalo atamani aseme na wewe. Na kwa mchana huu kwa neema ya Mungu tumepata kibali cha kuweza kusikia neno la Mungu kama tulivyosema, na nimtumie fursa hii sasa karibisha mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa, Mzee Mligo, kuja kusema na kanisa kwa mchana huu wa leo. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Ongeza tena makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri ya Christmas. Umeshaona kama tumeshamaliza eh? Bado tuko kipindi cha Christmas. Punga mkono namna hii kama unafurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Niwashukuru sana watumishi wenzangu ambao wametangulia kuhudumu katika madhabahu hii, waimbaji mbalimbali kwa nyimbo mahususi kabisa ambazo zimeendelea kutuandaa kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Usikose kuja kwenye mkesha mwaka mpya. Kuna neno la kinabii ambalo litatolewa na mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi katika madhabahu hii, neno ambalo litatufanya mwaka 2025 kuwa mwaka wa kipekee kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kama wenzangu walivyotangulia kusema, na mimi nasisitiza hilo, Mzee Chidumule atakuweko hapa kwenye mkesha na waimbaji wengine, na pia tutakuwa naye kwenye ibada ile ya shukurani siku ile ya Jumatano. Kwa hiyo unaweza ukaona namna mambo yalivyokaa sawa. Piga makofi kwa Yesu Kristo kwa namna hiyo. Amen. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kipekee kwa neema yake kunipa nafasi ya kusimama siku hii ya leo. Mshukuru mchungaji kiongozi pamoja na mama. Ni heshima kubwa kunipatia kusimama Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024 kusema neno la Mungu. Sio jambo la kawaida kwangu, na niona ni jambo la kipekee Sana. Kwa hiyo Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki wewe ambaye uko hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 9. Isaya sura ya 9 na mstari ule kuanzia wa pili mpaka ule mstari wa 7. Isaya sura ile ya 9 mstari wa pili mpaka ule wa 7, alafu taruka utaenda mstari mlango wa 7 mstari wa 14. Biblia imeandika hivi: watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu, wale walio katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama kwa furaha ya wakati wa mavuno, kama wale wafurahio wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake, na fimbo yake yeye aliyemuonea, kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyoviringishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni na kutiwa moto. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Sura ya 7 mstari ule wa 14. Mstari wa 14 Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye utamuita jina lake Immanuel. Luka sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Luka sura ile ya 2 na mstari ule wa 8 mpaka ule mstari wa 20. Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa kondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'ara pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayo kuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Na mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini.
Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akifikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote aliyosikia kuyaona kama walivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyotangulia kusema, bado tunaendelea na sherehe ya Christmas. Na mtakumbuka mchungaji Benti kabla hajaondoka, kama sikosei ilikuwa kwenye tarehe 2 hivi mwezi wa 12, alifundisha somo la Christmas. Na akasema kule kwao Sweden maadhimisho ya sikukuu ya Christmas ni kama ya mwezi mzima yanafanyika. Kwa hiyo inakuwa ni mafundisho hayo yanaendelea ili watu waelewe vizuri zaidi na washibe vizuri zaidi kuhusiana na habari hizi njema za furaha kuu ambazo zinawajilia watu wote. Kuna baadhi ya madhehebu tangu kuanzia mwezi wa 11 mafundisho yao mengi yanalenga kwenye maajilio, Noela na mambo ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuonyesha kwamba ni majira na wakati ambao tunahitaji kuzizungumza habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo maadhimisho ya sikukuu ya Christmas bado tunaendelea nayo. Usipate shida juu ya watu ambao wamekuwa wakicriticize kwamba labda starehe sio yenyewe, sio nini. Hiyo isikupe shida. Tunachokijua ni kimoja tu kwamba siku moja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alizaliwa. Hiyo isikupe shida. Mtu mmoja akasema kama watu wanasherehekea siku ya ukimwi duniani, nani huwa anahoji kwamba hivi kweli ilikuwa tarehe 1 mwezi Desemba? Nani huwa anauliza maswali ya namna hiyo? Kama watu wanasherehekea tarehe 1 mwezi wa 5 ni siku ya wafanyakazi, nani huwa anahoji kwamba ilitokea wapi na kwa nini mnaadhimisha? Kwa nini tuhoji kwenye hili? Kwa hiyo hilo sio jambo la msingi. Jambo la msingi, Yesu Kristo alizaliwa siku moja. Alitokea dunia, alitoka akaacha enzi, akavaa mwili na hatimaye akajidhihirisha katikati ya ulimwengu katika hali ambayo sio ya kawaida. Kwa badala ya kusikiliza mafundisho ya namna hii, jikite kwenye kujua kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa duniani lilikuwa ni nini. Kuna umuhimu gani wa Yesu Kristo kuzaliwa duniani? Kwa nini Wakristo tunasherehekea? Kwa nini tunaadhimisha? Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafahamu ili tuweze kuwa na uelewa wa kutosha katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi ambalo tunahitaji kulitafakari ni kujua kwamba kwa nini Yesu alizaliwa duniani. Kwa kama wale unaandika somo langu nimeliweka umuhimu au kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa duniani. Umuhimu au kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa duniani. Kabla hatujafika huko, tujue kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hakukuwa ishu ya kawaida. Hebu mwambie ndugu yako, haikuwa ishu ya kawaida. Lilikuwa ni jambo lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uweza, lenye utukufu wa Mungu usio wa kawaida duniani. Walikuwepo wafalme wa aina mbalimbali, walikuwepo manabii wa aina mbalimbali. Kama tunasoma historia zao zinavyoonyesha walivyozaliwa kwenye familia zao, hawawezi kabisa kufikia historia hii ya Yesu Kristo mwana wa Mungu namna alivyozaliwa. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwa kawaida, kulikuwa na hali ya kipekee, na hiyo ndio inayotusukuma Wakristo kila mwaka tupate nafasi ya kumtafakari Mungu kuhusiana na ujio wa Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Manabii mbalimbali walitabiri Habari za kuja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii tunaanza kuona hiyo kwamba sio ya kawaida. Inawezekana wapo ambao walitabiriwa na manabii au walitabiriwa na watumishi wa Mungu kwamba atazaliwa fulani, lakini si kwa namna hii. Miaka mingi iliyopita akina nabii Isaya walitabiri habari za Yesu Kristo. Wako kwenye maono, wako kwenye utumishi, wanaona mambo ya miaka mingi ijayo. Wanamuona mwanamke mmoja anazaa mtoto, wanaona anavikwa nguo za kitoto, na mpaka wanaona zile ishara. Miaka mingi iliyopita wanaona hayo, kama vile tulivyoona kwenye Isaya 9:2 mpaka 7 na 7 mpaka 14. Ni kwamba Isaya alipata ufunuo huu kwa miaka mingi kuhusiana na tukio hili litakalotokea, na hatimaye kweli likatokea. Hebu tusome Mika 9:9. Tunaweza kuona pale kwamba tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio la kawaida kama wengine wanavyodhani. Ni jambo ambalo ni la kiungu na lenye utukufu mwingi kwa namna usio ya kawaida, na hivyo lazima tuliadhimishe kipekee kwa sababu ya umuhimu wake na kwa namna ambavyo Mungu ametenda. Mungu asifiwe sana. Tunaweza kuona pale, kama sijakosea, Zakaria, unaweza kusoma Zakaria pale 9:9, Zakaria 9:9. Biblia inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Unaona haya? Akina Zakaria manabii hawa wanaiona hiyo miaka mingi iliyopita, na maandiko haya yanakuja kutimia duniani. Yesu anafika mahali anaambia, nendeni mkamleteni, nileteni punda. Wakiwauliza habari zake, mwambieni Bwana ana haja naye. Wakaenda wakamfungua punda na mwanapunda, wakamleta sawasawa na andiko la Zekaria, kuonyesha kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio jambo la kawaida, ni jambo la kiungu lenye utukufu na heshima kubwa mno. Hii ndiyo sababu inayotupa ujasiri wa kuiadhimisha sikukuu ya Christmas kwamba ni siku ya kipekee mno ambayo Mungu ameifanya duniani. Mungu asifiwe sana. Tusome pale Mika 5. Mika 5 tunaweza kuona pale Mika sura ile ya 5 na mstari ule wa pili. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayewatawala katika Israeli, ambayo matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Unaona maneno hayo? Manabii wanatabiri miaka mingi iliyopita, wana mingi ambayo mambo haya yatakuja kutokea baadaye sana. Wanayasema hayo watumishi wa Mungu hawa. Kitabu cha Hesabu 24, Hesabu 24:17. Hesabu 24:17. Nataka tuone, kabla hatujaona kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tuone kwamba tukio la kuzaliwa kwa Yesu sio la kisiasa, sio la kitamaduni, sio la kidesturi. Ni tukio la kiungu ambalo Mungu mwenyewe tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, baada ya mwanadamu kukosea, aliliasisi mwenyewe kupitia manabii wake, wakatamka hayo Wakayaona, wakayasema, hayakuishiwa kusema tu, yakaandikwa ili kuleta ushuhuda yatakapokuwa yanatimia. Hesabu sura ile ya 24 na mstari ule wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wa Gasia. Haya ni mambo ambayo manabii hawa wanayaona kabla ya kuzaliwa Yesu, mapema kabisa kwamba kuna tukio litatokea duniani kwa namna isiyo ya kawaida. Luka 1 mstari wa 26. Kitabu cha Luka 1 mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni salamu ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana simjui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na tazama tena, tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Limetokaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Ni heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa yaliyoamuliwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vinaniita mbarikiwa. Mungu asifiwe sana. Nataka tuone hapo kwamba tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio tukio la kidesturi, sio tukio la kisiasa. Ni tukio la kimungu ambalo Mungu mwenyewe amelipanga kwa majira na nyakati kwamba Yesu Kristo azaliwe.
Na tunaona maneno tumesoma kwa manabii waliotabiri habari zake, na namna maneno yale yale waliotabiri yamekuja kutimia vile vile, kuonyesha uaminifu wa Mungu kwa watu wake. Lakini katika kitabu cha Luka tunaona namna sasa linatimiaje hilo neno la manabii. Tunaona malaika Gabrieli anakwenda anakutana na Mariamu, anazungumza naye, anamweleza namna ambavyo Mwokozi atazaliwa. Ukienda kusoma kule kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 25, 21, Biblia inasema kwamba naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Anajaribu kufafanua. Lakini Mariamu akapokea lile aliloambiwa na Bwana, na baadaye akatoka akasafiri akaenda kwa Elizabeth ndugu yake kama malaika alivyokuwa ameeleza. Alipofika pale anasalimia ile salamu ili kuonyesha kwamba jambo hili sio jambo la kisiasa wala sio jambo la kidesturi. Ni jambo la kiungu. Aliposalimia ile salamu tu, kitoto kikaruka. Hicho kitoto kinaitwa Yohana Mbatizaji, kikaruka ndani. Alafu kuishia hapo, Biblia inaniambia kwamba akajazwa Roho Mtakatifu. Tukisoma Matendo ya Mitume tunaona ndio wakati labda lile neno la nabii Yoeli lilitimia kwamba hata itakuwa baada ya hao nitamimina roho yangu juu ya wana wenu na binti zenu, nao watatabiri. Wakajazwa Roho Mtakatifu mitume na watu wengine. Lakini tunaliona kwenye tukio hili ile salamu tu. Unajaribu kuvuta picha kwamba tukio hili la kuzaliwa kwa Yesu Kristo sio la kawaida. Mungu asifiwe sana. Sio la kawaida. Ile salamu tu. Hawajasema, Biblia haijaeleza ni salamu ya namna gani. Inawezekana ni shikamoo. Inaonekana labda ni kisambaza inuka. Inawezekana sijui ni keeka mwene, lakini ile salamu iliyotoka ndani ya mtu ambaye nguvu ya Mungu imemfunika tayari, ikamfanya mawasiliano yawepo katika tumbo la Elizabeth. Kitoto kikacheza, alafu akajazwa Roho Mtakatifu akaanza kunena maneno yenye utukufu. Anamuita Mariamu mama wa Bwana wangu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu imeshamfunika tayari Mariamu. Sio Mariamu aliyokuwa amezoeleka, ni mtu mwingine. Na hii ni kuonyesha kwamba tukio hili sio tukio la kawaida, wapendwa, kama wengine wanavyodhani. Wanafikiri ni jambo tu la kimzaha mzaha, kwamba linaweza kuchezewa, mtu anaweza kaandika chochote akafikiri tunaabudu miungu, tunaabudu majini, tunaabudu Mungu jua, tunasherehekea sherehe za kimiungu. Hatusherehekei sherehe za kimiungu, tunasherehekea sherehe yenye umaana, yenye utukufu wa Mungu usio wa kawaida kwa mujibu wa Biblia. Mungu asifiwe sana. Kwa tunaona kwamba tukio hili halikuwa la kawaida. Lakini kwenye tukio hili pia utukufu wa Mungu ulijidhihirisha duniani katika kiwango ambacho sio cha kawaida wakati wa tukio la kuzaliwa. Ukisoma pale Luka 2:8 unaona utukufu ambao haukuwa wa kawaida. Wachungaji ghafla malaika anatokea kwao, anafika pale akamwambia, msiogope, kwa maana nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayowajia watu wote. Hebu sema njema, habari njema ya furaha kuu itakayowajia watu wote. Hapo hakuna mwanaume wala mwanamke, hapo hakuna Myunani wala Myahudi, hapo hakuna Msambaa wala Mnyakyusa. Kwa habari hii ya ujio wa Yesu Kristo inakuja ni habari njema kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya ng'ombe. Mara kulikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowadhia. We fikiri, wachungaji wale wametokewa na malaika, wakaingiwa na hofu.
Na shaka kubwa, nini hiki kinatokea? Alafu kwa kuona ile hofu, malaika wa Bwana anawaambia msiogope. Mchungaji wangu kwanza napenda kusema tuna usiogope 365, si ndio, katika mwaka. Malaika alivyoona wale wachungaji akamwambia usiogope, na waletea habari iliyo njema ya furaha kuu itakayowajia watu wote. Walipozungumza akawaeleza malaika huyo wakati yuko katika eneo hilo, jeshi la mbinguni likashuka, ukatunga wimbo, wimbo ukaanza kuimbwa. Hebu usifanye mchezo na mambo haya. Piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunazungumza habari za mwana wa Mungu aliyezaliwa, aliyeacha enzi na heshima yote, akajidhiri, akazaliwa katika mwili, akazaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe kwa ajili yetu, ili atukomboe na dhambi. Malaika wakaimba wakasema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Maanake anazungumza, anaungana na Isaya 9 kwamba wale waliokaa gizani sasa wameiona nuru. Wale waliokuwa wamefungwa na vifungo vinaenda kufunguliwa. Kwa sababu huyu aliyezaliwa sio wa kawaida. Ana nguvu ya kipekee isiyo ya kawaida kwa watu wake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Christmas, ni tukio lisilo la kawaida. Ni tukio lenye utukufu wa Mungu usio wa kawaida, kwa sababu maneno ya kinabii ambayo manabii mbalimbali walitabiri habari za Yesu Kristo kuja kwake yalitimia. Mungu asifiwe sana. Kama tunasherehekea sikukuu za ukimwi, sikukuu za nini sijui, si ndio za muungano, kwa nini tusisherehekee siku kubwa ya namna hii? Wale waliokuwa wamefungwa vifungo sasa wamekuwa huru. Wale waliokuwa wamewekwa chini ya shetani wamesetwa, sasa wamefunguliwa, wako huru. Kwa nini tusifurahi? Kwa nini tusishangilie na watoto wetu? Kwa nini tusiimbe haleluya hosana? Tuungane na malaika hawa ambao wanamshangilia. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuabudu siku ya tarehe 25. Tunachoabudu, tunaabudu utukufu wa Mungu usio wa kawaida, ambaye kwa pendo lake mwenyewe alimtoa mwanawe wa pekee azaliwe na mwanadamu, azaliwe na mwanamke, ili atuokoe sisi tulio chini ya sheria. Na kwa namna hiyo tuna ujasiri wa kumhubiri Yesu na kunena habari zake kwa watu wengine wasiojua kwamba huyu mwanaume aliyezaliwa hakuwa wa kawaida. Mathayo 2 mstari ule wa 8, mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu Yahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka utawala atakayewachunga watu wake wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu walipoiona ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walipoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi kwa furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Na walipokwisha kufungua hazina zao, walimtolea tunu, dhabihu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo halikuwa jambo la kawaida. Ni jambo lenye utukufu mwingi wa Mungu, lenye heshima kubwa kwa namna isiyo ya kawaida. Herode huyu alikuwa ni mfalme, mfalme mwenye mamlaka yote katika taifa lake. Hawa mamajusi ukisoma vizuri, wala hawakuwa Wayahudi, wametoka mashariki huko ya mbali, wameona, ingawa walikuwa wana kiu na shauku ya kumjua Mungu, kama yule mtu wa Kushi ambaye alikutana na Stefano akahubiri habari zake na baadaye akabatizwa. Vile vile hawa walikuwa na shauku ya kutaka kuona, wakaona ile nyota ikiwaongoza, wakaenda mpaka Bethlehemu. Tunauliza, yuko wapi aliyezaliwa tupate kumsujudia? Wao watu sio watu wa kawaida, unaelewa ye? Yaani wamesha sadiki kwamba huyu ni Mungu, hawajamuona, lakini kwa vile walivyoona ile nyota iliyokuwa inawaongoza ni nyota isiyo ya kawaida, sio kimondo, ni nyota isiyo ya kawaida yenye utukufu wa Mungu usio wa kawaida ikiwaongoza. Kumbuka walikuwa na uzoefu wa mambo ya nyota. Nyota ile haikuwa nyota ya kawaida, ilikuwa ni nyota ya kipekee, na kwa namna ya uzoefu walio nao wakasema, hii nyota sio nyota ya kawaida, lazima tuifuatilie, ina kitu hiki. Ndipo walikaingia kule wakasema, tumekuja tunataka kumuona huyo ili tupate kumsujudia. Mfalme akasikia ile habari. Sijui alisikiaje ikulu aliko, mimi sijui, lakini akasikia ile habari. Aliposikia ile habari, Biblia inaniambia akafadhaika. Akafanyaje? Akafadhaika. Hakufadhaika peke yake, anasema wakafadhaika pamoja na Yerusalemu. Maana yake mji mzima, wakuu mbalimbali wakaingia taharuki kwa sababu ya katoto haka kalikozaliwa kasiko ka kawaida. Mungu asifiwe sana. Wakataharuki. Wewe fikiri mtu anawaambia nawaita wakuhani wote njoni hapa. Kwa lugha ya leo tunasema labda wangewaita maaskofu wote Tanzania nzima, sogea waende ikulu kwa Samia na wahitaji hapo, kaeni hapo. Waandishi wote na watunza kumbukumbu wote, kaa hapa. Nataka nijue mambo moja. Kristo azaliwa wapi? Nawapenda wale waandishi, walikuwa wamenyoka, hawakutaka kupindisha ukweli, wakasema Bwana, kama nabii alivyoandika katika Bethlehem yoyote. Ndivyo ilivyotokea. Aliposikia hayo hakuishia hapo. Biblia inasema akawachukua wale mamajusi faraga, maana akawatoa mbele ya uwepo wa watu wengine. Hiyo ni hila. Kwa nini hakulizungumza wazi? Hapana, akawatenga faraga, akaambia sasa na watumini na waelekezeni, nendeni mpaka mkamuone yule mtoto, mkajue habari zake, na mtakapojua habari zake ni njoni mniambieni. Kwa sababu wao walisema wanataka kumsujudia, na yeye akaingia akasema na mimi nataka kumsujudia. Wala hakukuwa na hofu ya Mungu kama mamajusi kwa mfalme, alikuwa na hila yake tu. Biblia inaniambia mamajusi walipoondoka wanataka waende kwenye lile eneo, nyota ikachukua nafasi yake, nyota ikaanza kutembea. Haleluya! Yesu Kristo ni nyota ya alfajiri. Wakaiona, wakaona namna inavyowaongoza, ikaenda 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 ikaenda, alafu ikafika ikasimama. Iliposimama, mamajusi wakaenda pale, wanamkuta Mariamu pamoja na Yusufu wameketi pale. Biblia inasema mamajusi wakafurahi kwa furaha kubwa. Kwa nini wewe usifurahie Krismasi? Piga makofi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wamefurahi kwa furaha kubwa kwa sababu habari hii ni ya furaha kuu. Kumbuka Biblia inasema ni ya furaha kuu itakayowajia watu wote. Kwa hiyo tayari mamajusi furaha kuu imeshafika. Wamemuona Mwokozi live, Wakaanza kutoa zawadi zao, waanza wakasujudu, wakamwabudu kwamba huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Sisi hatuna ufahamu, sisi sio Wayahudi, lakini sisi kwa nyota hii, huyu ndiye Mungu. Wakasogea wakamwabudu, na baada ya kuabudu wakatoa tunu zao na zawadi zao kwa shukurani. Na baadaye Mungu akawaonya, msirudi kwa Herode, kwa sababu mpango wake, hana mpango wa kusujudia, ana hila yake. Sema Mungu anajua mambo yote. Hata kama kuna hila kwa namna yote ile, haitashinda, kwa sababu Mungu anajua kila kitu. Akasubiri mzee kwa muda mrefu, hamna kitu. Akajua mamajusi wamenipiga chenga. Alifanya maafa makubwa, watoto wote waliouawa, Raheli akalia na kuomboleza, ni kwa ajili ya kutafuta huyu mwanaume anayeitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni nini? Tuingie kwenye hizo pointi tumalize ibada ya asubuhi na mchana wa leo. Kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo duniani ni nini? Kwa nini Yesu anakuja? Kama nilivyotangulia kusema, hatuna haja ya kujikita na wanatheolojia wanaohubiri na kusumbua watu kwa habari ya tarehe ya kuzaliwa. Tunachotakiwa kuelewa kusudi la Yesu Kristo kuzaliwa. Hatuwezi kuzungumza kifo cha Yesu Kristo kama hatuzungumzi kuzaliwa kwake. Kwa sababu kwanza kuzaliwa kwake, alafu baadaye tunaona kifo chake. Kusudi la kwanza la Yesu Kristo kuja duniani ni kurejesha uhusiano uliovunjika kati ya Mungu na mwanadamu. Kurejesha uhusiano uliovunjika kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 15 unaweza kuona pale. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 8 mpaka wa 15 unaweza kuona pale. Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajifanyia kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hii uliyofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya akala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni, na kwa tumbo lako utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa nini Yesu alizaliwa? Yesu alizaliwa ili kurejesha uhusiano uliovunjika kati ya Mungu na mwanadamu. Adamu na Hawa wakapewa maelekezo kwenye ile bustani kwamba matunda ya miti yote wanaweza kula, lakini matunda ya mti wa mema na matunda ya mti wa mema na mabaya wasile, na wakila hakika watakufa. Mungu akasema hakika watakufa. Lakini adui kupitia nyoka akaingia akasema na Hawa, Hawa naye akala yale matunda akampa na mumewe. Sasa ukijaribu kuangalia hizi hoja za msingi, kila mtu anapoulizwa, sijaona nyoka tu akijitetea, lakini naona hawa wanadamu wote kila mtu amemsukumia mtu mwenzake. Ni huyo mwanamke uliyenipa, na Hawa akasema ni huyo nyoka ndio alinidanganya. Nyoka hakujitetea. Kwa hiyo tayari mahusiano mema. Kumbuka Walipokuwa kwenye bustani ya Edeni kulikuwa na utoshelevu wa kila kitu. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna njaa, hakuna maumivu. Hali ilikuwa shwari. Ni maisha fulani ambayo walikuwa wameshaanza ya kuishi katika maisha ya umilele, katika raha na starehe. Lakini adui akaingia, akawadanganya, wakakosea Mungu, wakala matunda yale ambayo Mungu alikataa. Na Mungu anatoa adhabu na baadaye anasema ninaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na wanyoka. Maana yake anatoa unabii wa tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwamba kutahitajika uzao wa mwanamke ndio uje urejeshe mahusiano ambayo yamevunjika namna hii. Kwa hiyo ulikuwa ni unabii wa Yesu Kristo kwamba atazaliwa na mwanamke na ataponda kichwa. Maana yake shetani atamseta chini ya miguu yake. Ukisoma katika ile sura ya 6 ya Mwanzo, unaona Mungu anafika mahali anamtazama mwanadamu, dhambi imemlemea, kila anachowaza moyoni mwake ni mabaya tu, hakuna anachokifikiria kizuri. Akafika mahali akamwambia Nuhu, tengeneza safina, nataka kuangamiza watu wote hawa. Na Nuhu akafanya hivyo, akaangamiza kile kizazi kikaondoka. Lakini bado haikuwa suluhisho. Wakaendelea, wakaendelea, bado haikuwa suluhisho. Ikafika mahali Lutu akaambiwa, Bwana, mji huu utaangamizwa. Ibrahimu anaambiwa na Mungu, anaambiwa ninauangamiza, nafuta watu hawa, mwambie Lutu akimbie aondoke. Akaondoka, Sodoma ikaangamizwa. Matendo machafu yaliyokuwa yanafanyika kwenye mji ule bado yakaendelea. Ikaja sheria kwa Musa na Torati, lakini bado hazikuwasaidia. Wakaendelea kuwa waasi na kumkosea Mungu mara kwa mara, na wakatumia hata mpaka maandiko kuwaua manabii wa Mungu ambao wanatumwa kwa ajili ya neno lake. Mungu akaona hii issue haiwezi kuisha kinamna hii, lazima ashuke Mungu mwanadamu, ambaye akishuka Mungu mwanadamu anaenda kurekebisha mahusiano yaliyovunjika kati ya mimi na mwanadamu. Ndipo Yesu akaacha enzi na mamlaka, akavaa mwili. Unajua, unapotafakari Yesu, Yesu alikuwa mwanadamu kweli na ni Mungu kweli. Unaona hiyo? Yaani alivaa uhusika wa Mungu kweli na nguvu zake na mamlaka yake yote, lakini pia alikuwa mwanadamu kweli, kwa sababu ilifika mahali alichoka, alisikia njaa. Lakini kusudi mwanadamu arejeshwe, kwa sababu uhusiano umevunjika. Makuhani wakachukua wanyama wakachinja, wakatoa sadaka kila mwaka. Makuhani wanaingia wanatoa sadaka za kwao wenyewe za kusafisha dhambi zao wenyewe kwanza, alafu baadaye wanatoa za watu wengine. Bado haikuwa suluhisho kumsaidia mwanadamu kurejesha mahusiano yake na Mungu aliye hai. Ndipo Yesu akaja, mwanaume huyu akaacha heshima na enzi yote, akashuka kwa namna ya kipekee namna ile, akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe. Kuna watu wanasema hori ya kulia ng'ombe sijui nini nani, hawaelewi. Ni hori ya kulia ng'ombe kweli. Nasema nyinyi kama mnasema mwana wa Mungu anawezaje kuzaliwa kwenye hori ya kulia Mungu? Mungu anaweza kumzalisha mtu kwenye nyumba? Ina maana kweli nyumba zilikosekana? Mungu alishindwaje kumwandalia? Ule ulikuwa ni mpango wa Mungu, ni roho ya unyenyekevu ya kimungu ya kumtafuta mwanadamu aliko huko chini huko, awatafute. Ndio maana Mungu haokoi walio matajiri tu, anatafuta mwanadamu yoyote popote alipo, kwa sababu lengo la Yesu kuja ni kuleta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu ili mahusiano yake yarudi, kama vile anavyozungumza yule malaika kwamba naye atamzaa mwana na jina lake utamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tuna ujasiri wa kuwatangazia watu dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali ambayo yameshindwa kupata suluhisho la dhambi. Yaani dhambi kwao imekuwa shida. Unajua, sikiliza nikwambie, katika maisha haya duniani hapa hakuna mtu asiyeabudu. Kila mtu anaenda kanisani, kila mtu anaenda kwenye hekalu la kuabudia, anaenda kwenye msikiti, anaenda popote. Lakini kitu cha msingi cha kujiuliza, amesamehewa dhambi? Hakuna hiyo fursa popote isipokuwa kwa Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hii tunaitamka na kuitangaza kwa ulimwengu kwamba tunaposherehekea sherehe hiyo usishindwe kwamba hakuna lisilowezekana. Huwezi kuokoka duniani, inawezekana kuokoka duniani, maanake Yesu alizaliwa ili aweze kuzifuta dhambi zote za wanadamu. Kwa hiyo tuna ujasiri huo wa kumhubiri Yesu na kusema yuko Mungu anayeweza kumfanya mwanadamu akaishi maisha matakatifu, kwa sababu yule ambaye ni suluhu la dhambi alizaliwa kwa ajili ya hao walio na dhambi. Mungu asifiwe sana. Ibrania 10. Ibrania 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Haleluya. Biblia inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, na dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, hawawezi wakati wowote kumkamilisha wamkaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduyo wakisha kusafishwa mara moja, wasingeingojea tena kuwa na dhambi, Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ijapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo uliposema, tazama nimekuja. Katika gombo imeandikwa, nifanyeje mapenzi yako Mungu. Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo ya sadaka ya kuteketezwa, hizo ni dhambi, hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zilizotolewa kama zilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alizaliwa ili arejeshe mahusiano. Masuala ya damu za wanyama, damu za mbuzi na kondoo hayakusaidia kuondoa dhambi kwa mwanadamu. Yesu akaja ajitoe dhabihu yeye mwenyewe. Na Yohana anafika mahali anamwona, anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anasogea pale anamwambia, ambaye sistahili mimi hata kulegeza kamba za viatu vyake. Maana yake Yesu ni mwana-kondoo mwenyewe aliyeamua kujitoa mwenyewe ili aweze kuzikomboa dhambi za wanadamu mara moja tu. Na kwa namna hiyo tuna haja ya kumshangilia Yesu. Itakuwa ni ajabu kama tunaendelea kuishi katika dhambi kwa neno hili. Kama Yesu aliacha enzi na mambo yote na heshima yote akajitoa kwa ajili yetu, ili ajitoe dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mungu atusaidie sana. Kusudi la Yesu kuzaliwa duniani namba 2 ni kumdhihirisha Mungu na utukufu wake kwa wanadamu, maana hakuna aliyemuona Mungu isipokuwa yeye peke yake. Wote viongozi, Mafarisayo wanafundisha Torati na mambo mengine na Masadukayo, lakini hawajawahi kumuona Mungu. Mungu yukoje? Sasa Yesu akashuka, na aliposhuka akazaliwa, akakua, akajidhihirisha kwao, akaionyesha tabia ya Mungu ikoje. Anawaambia katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16, kwa maana hii kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Anadhihirisha upendo wa Mungu kwao. Mahali fulani wala hawamuelewi anachokizungumza. Anasema hakuna rafiki wa namna hii ambaye anaweza kuutoa uhai wake. Hakuna mtu wa namna hii ambaye anaweza kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kama unasoma Yohana 15:13. Maana yake Alikuja ili audhihirishie ulimwengu utukufu wa Mungu. Mungu ni wa namna gani? Ukienda kwenye yale mafundisho yake ya mlimani, anapofundisha, anafundisha mlimani mafundisho ili watu wamjue Mungu ni wa namna gani. Anawaambia imeandikwa usiue, lakini mimi nawaambia mtu yeyote anayemuonea hasira ndugu yake ni muuaji, anastahili hukumu. Imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia mtu yeyote atakayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini moyoni mwake. Anafundisha mafundisho ambayo yanadhihirisha Mungu ni yupi. Imeandikwa unaweza ukatoa taraka. Anawaambia imeandikwa tangu mwanzo, mtu yeyote atakayekwenda kuzini nje ya ndoa yake amekwisha kuwa mzinzi, hastahili. Tangu mwanzo Mungu hakuiweka ndoa namna hiyo. Anafundisha mafundisho, anamdhihirisha Mungu kwa wanadamu ili wamjue Mungu ni nani, wajue wanachokiabudu ni kipi. Siku moja wakamletea mwanamke ambaye amezini, wakachukua mawe wameshika mkononi, wakamwambia, Bwana, kwa mujibu wa Torati ya Musa huyu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, wewe wasemaje? Naye akamwambia sawa. Mtu ambaye anaona hana dhambi au wa kwanza kurusha jiwe. Roho Mtakatifu, mimi naamini hiyo haijaandikwa kwenye Biblia, naamini Roho Mtakatifu akashuka pale. Unajua ndio anayetusaidia kujua kwa habari ya haki na kwa habari ya dhambi. Akashuka pale, mtu akicheki ndani yake anaona kuna shida, akaondoka. Anacheki ndani yake anaona shida. Wakatoka wote, akageuka na kumwambia, washitaki wako wako wapi? Nenda usitende dhambi tena. Maana yake anamdhihirisha Mungu kwamba Torati sawa iliandika hivi, lakini Mungu mwenyewe nimeshuka. Na sikuja kuitangua Torati, ila nimekuja kuitimiliza. Maana yake anadhihirisha Mungu aliye hai. Anasema hakuna mtu aliyemuona Baba ila mimi ndio nimemuona Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11:27, ukitoka ukisoma, muda wangu unaenda unakimbia, ukisoma Yohana 27:1 mpaka 4, utaona Yesu anajaribu kujidhihirisha pale, anaongea mwenyewe kwamba hakuna alilolifanya isipokuwa lile aliona Baba anafanya. Anasema ni Mungu wangu ambaye ni Baba, ni Mungu wanu ambaye pia ni mimi ni Mungu wenu. Maana yake alikuja ili aweze kuudhihirishia ulimwengu Mungu ni nani. Aliyeniona mimi amemuona nani? Amemuona Baba. Yaani kama unamtaka kumjua Mungu yukoje, nisikilize mimi. Sikiliza mafundisho, isikilize hii injili ambayo naileta sasa. Yeyote atakayeiamini hii injili hatahukumiwa, kwa sababu namjua Mungu na asema kile cha kwake. Kwa hiyo alikuja ili aulete utukufu wa Mungu, amdhihirishe Mungu duniani, kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu. Kwa hiyo akajitoa yeye, akajidhihirisha. Mahali fulani mtu mmoja akawa akaponywa. Alipoponywa, ukisoma ile sura ya 10 ya Yohana Mtakatifu, akaponya. Wakamwambia, wewe hebu tueleze uliponywa ponyaje, hebu tusaidie. Ponyaje? Tunajua yule hawezi kuponya kwa sababu ni mwenye dhambi. Na yule mtu akamwambia, kujua ni mwenye dhambi sio shida, sijui. Au hana dhambi sijui, lakini nalikuwa kipofu, sasa ninaona. Ikafika mahali wakawaita wazazi wake, wakamwambia njoo hapa wazazi, mtuambie hali ya hapa imekuwaje. Ah, huyu ni mtu mzima, muulizeni yeye mwenyewe atawaambia kilichotokea. Yesu wakamwandama Yesu. Ikafika mahali anasema sisi hatuna shida na wewe, hatuna shida na mafundisho yako, lakini shida yetu ni kwa sababu wewe unajifanya u Mungu. Ndio ile Luka na Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu moja. Maana yake anazungumza Mungu mnayemtafuta nyinyi ndio mimi. Yaani kama hamuelewi habari na injili ninayoleta kwenu, hamuwezi kumjua Mungu. Ni mimi hapa. Ndio maana nimedhihirisha kwenu, kumdhihirisha Mungu kwenu ili mpate kujua mnavyopaswa kuenenda. Mungu asifiwe sana. Sababu ya tatu ni kuzivunja kazi zote za shetani. Yohana wa kwanza 3:8 Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8, unakuta kuna mtu akafika katika nchi ile ya Wagerasi, akakutana na mtu ambaye alikuwa amefungwa vifungo, wamefunga kamba anazikata, wamefunga minyororo anaikata. Hakuna mtu aliyemweza yule mtu. Alikaa makaburini wakati wote. Yesu akapita. Ukisoma yale maandiko utaona pale. Ilipofika pale yule mwenye mapepo akamsujudia. Tuna nini na wewe Yesu? Kwa nini ututese? Ni kuonyesha alidhihirishwa, amekuja ili aweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Yesu akaponya wagonjwa, akafungua waliokuwa hawawezi. Hii ndiyo sababu wapendwa, tunapofika mahali tunamshangilia Mungu, tunamwadhimisha katika uzuri na utakatifu wake, tukisherehekea sikukuu za Krismasi, kwa sababu alitufungua wengi. Tulikuwa hatuwezi, sasa tunaweza. Tulikuwa walevi, lakini sasa Mungu ametuponya, ametufungua na vifungo mbalimbali. Tuna sababu ya kumwambia. Tuna mazito moyoni, nisomie Kiswahili hicho. Tuna mazito moyoni juu ya Mungu. Yale aliyoyatenda kwetu ndiyo yanayotusababisha tusherehekee, tumshangilie Mungu kwa sababu ametutendea yaliyo makuu. Haleluya. Yes, hiyo ndiyo sababu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Lakini jambo la nne, alikuja kwa ajili ya kuanzisha agano jipya. Manabii walitabiri kule nyuma wakasema agano litakuja, agano lingine ambalo sheria itaandikwa kwenye mioyo ya watu. Na manabii mbalimbali wakatabiri. Ukisoma kile kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza, tutasoma hapo kwa sababu muda wangu umeenda. Malaki sura ile ya 3 unaweza kuona pale. Maana yake Yesu anakuja kuliweka agano jipya. Malaki sura ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, angalieni nimemtuma mjumbe wangu, naye aitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake kwa ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Maana yake Yesu alikuja, alizaliwa ili aweze kulianzisha au kuliboresha agano la Mungu, kuweka agano jipya. Ndio maana nawaambia sikuja kutangua torati mimi, ila nakuja sasa nilete Roho Mtakatifu ndani, watu wote wajaze Roho Mtakatifu, maneno yale ya nabii yale yatimie ndani, niwaletee familia ya Mungu ya pamoja. Hakuna Msambaa wala hakuna Mdigo, bali wote wananena lugha moja, wote ni wa taifa moja. Nimtimizie mtumishi wangu Ibrahimu ambaye nimemwahidi kwamba utakuwa na uzao kama nyota za angani, kama mchanga wa baharini. Nitakapokimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya watu hawa, wote watakuwa ni Wayahudi kwa namna moja au nyingine. Haleluya! Wote tunakuwa taifa la Mungu kwa sababu tumetengenezwa na Yesu mwenyewe. Biblia inasema, Yesu anasema mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Sisi tumetengenezwa, tuko kwenye agano lake. Sheria zetu sasa haziandiki kwenye mbao: usiue, usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa hivi sheria inaandikwa kwenye mioyo yetu, kwenye kibao cha mioyo na ndani yetu. Nilikuwa naongea jana, nawafundisha wale watoto wa nani, wale watu wa ubatizo, nikawaambia ukishamjua Mungu, ukishaokoka, ukifanya kosa kuna kengele italia tu, itakuwa inagonga ngongo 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 ngongo. Ile kengele ukisikia inalia, rekebisha kile ambacho unasikia kinafanyaje, kinalia, na baada ya hapo utakuwa salama. Lakini mbali na kuanzisha agano jipya, Yesu alikuja kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Alikuja kwa ajili ya kuandaa watendakazi ambao ni mimi na wewe pia. Kwa kusudi lake pia lilikuwa ni hilo, na ndio maana mpaka leo kazi yake inaendelea. Pamoja na kwamba alipaa, pamoja na kwamba wanafunzi waliuawa, wengine waliacha, lakini bado mpaka leo kazi yake inaendelea. Kusudi lake baada ya kufa, baada ya kufufuka na kupaa mbinguni, bado kazi yake inaendelea. Alifundisha neno la Mungu.
Akawafundisha watu, akawaandaa watendakazi, akawapa mamlaka na nguvu zote. Katika kitabu kile cha Yohana 16, 15, 16 anasema, na ishara hizi zitapatana pamoja na wote waaminio, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa na wataponya, watashika hata kitu cha kuficha wakila hakitawadhuru, watashika nyoka wala hawatadhurika. Kwa nini? Kwa sababu ameachilia nguvu yake ndani yetu. Mungu asifiwe sana. Na sababu ya mwisho kabisa kwa nini Yesu alizaliwa, ili atimize unabii wa kibibilia ambayo manabii mbalimbali walitabiri, atimize unabii. Nasema kama Bwana mwenyewe alivyosema, kama nabii fulani alivyosema, ili atimize unabii wake. Hivyo kwa mujibu wa sababu hizo ambazo nimeziandika, kwa mujibu wa sababu hizo nilizozieleza, tuna sababu ya kusherekea na kumshangilia Mungu kwa ajili ya sherehe za Christmas, kwa sababu tunajua tunachokifanya, tunamjua Mungu ambaye amefanya hivyo. Kwa nini tusherekee? Kwa nini tuadhimishe siku hizi? Kwanza ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wajue vizazi na vizazi kwamba imani yetu imeanzia wapi mpaka imefika hapa. Kwa hiyo tutaiadhimisha kwa sababu ya kumbukumbu hilo, wajue watoto wetu, na wanapotuuliza habari ya mambo haya tuwe tayari kuwaelekeza na kuwafundisha. Tusipofanya itafika mahali misingi ya imani inapotea na hata watoto wetu hawaelewi tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Lakini pia tunaadhimisha kwa sababu pia kipindi cha Christmas ni kipindi cha matengenezo kwa ajili ya maisha yetu. Mahali ambapo tumekosana na Mungu, mahali ambapo hatujaenda sawa sawa na sheria zake, ni kipindi cha kurekebisha mambo. Na ndio maana tunakuwa na semina, tunakuwa na maneno ya Mungu ili yatuchonge, yatutengeneze, ili Yesu Kristo tunapoadhimisha maisha yetu yawe safi mbele za Mungu, tuwe tunafaa na kupendeza. Ile maana halisi ya Christmas iwe inajidhihirisha katika maisha yetu. Lakini vile vile tunautangazia ulimwengu kwamba tarehe kama hizo dhambi ilikwisha, kwa sababu Yesu alipojidhihirisha dhambi na mateso ya kila namna yalikoma. Kwa tunautangazia ulimwengu na tunawakumbusha malaika wale walioimba nyimbo kwamba bado tunakumbuka lile tukio mpaka leo. Malaika wasije wakasema tumesahau, bado tunakumbuka kwamba walipoimba tukuzwe Mungu juu mbinguni na amani iwe duniani kwa watu wote waliowaridhia. Tunakumbuka, ndio maana tunasherehekea. Lakini pia tunasherehekea kwa sababu tunaonyesha shukurani kwa Mungu kwa yale aliyoyafanya, hasa kwa pendo lake kuu ambalo alilitoa kwetu, kumtoa Yesu kwa ajili yetu, lakini kwa pendo la Yesu yeye mwenyewe kujitoa kwa ajili yetu peke yake, tuna sababu ya kusherehekea na kumshukuru Mungu kama wale waliotoa tunu na manemane kwa ajili ya kumshangilia Mungu kwa sababu ametenda makuu kwenye maisha yetu. Baada ya kusema hayo, Mungu akubariki mtu wa Mungu. Naomba usimame pale alipo tuweze kumshukuru Mungu. Tuko kwenye kipindi cha Christmas, tumesema angalau tutafakari pia, sababu tunaendelea kutafakari. Bado siku chache tuvuke mwaka. Hatakuwa na mambo ya Christmas tena baada ya kuvuka mwaka. Na huwezi kufundisha mwezi wa 5 mambo ya Christmas, utafundisha mwezi huu na miezi mingine. Baada ya kusema hayo, niombe sasa tumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Tafakari, unapita kwenye changamoto ya namna gani? Yuko Yesu amedhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Kuna mahali kuna shida, kuna mahali kuna mashaka. Malaika akasema usiogope, maana nawaletea habari iliyo njema ya furaha kuu ambayo itawapia watu wote. Uhitaji kuishi kwenye huzuni wala kwenye mashaka ya namna yote, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili yetu na tunajiandaa na kurudi kwake. Wakati wowote kanisa lake atalitoa, wakati wowote atarudi mara ya pili kama alivyosema mwenyewe. Kama vile Mungu alivyo mwaminifu kwenye maneno ya kuzaliwa juu ya ahadi za manabii, tujue ni mwaminifu kwamba siku moja Yesu anarudi mara ya pili. Tumejiandaaje? Tunajiwekaje sawa tunapomaliza mwaka na kuvuka mwaka kwenda mwaka mwingine? Tunapaswa kujiandaa na kutengeneza pale ambapo hapajakaa sawa. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako, Mfalme mkuu, mwaminifu na wa kweli, Bwana wa majeshi, Mungu uliyetukuka mno, tunakushangilia na hasa tunapofurahi kwa sababu ya mpango wako uliotimilika usio wa kawaida ambao uliuasisi tangu mwanzo, ukasema utaweka wadui kati ya mwanamke na huyo nyoka, au uzao wa mwanamke utaponda kichwa.
Na wewe kwa majira yako na wakati wako ukamdhihirisha Yesu Kristo kwenye maisha yetu, ukaponda kichwa na ukamseta adui chini ya miguu yetu. Na sasa tuko huru, tunatembea tukimshangilia Mungu kwa sababu umetupa ushindi kwenye maisha yetu. Kuna mambo Yesu umetusaidia tuliokuwa hatuwezi. Tuna vifungo vingi tulikuwa tumefungwa kabla hatujaokoka, lakini leo umetusaidia, umetuinua kwa viwango vingine. Tunarudisha sifa na shukurani kwako Yesu. Asante Yesu kwa pendo lako la kipekee la kukaa kwenye hori ya ng'ombe, mahali panaponuka mavi ya wanyama, lakini kwa ajili yangu ili uweze kunitafuta niliye chini kabisa, ili niweze kuniokoa na kunileta katika ufalme wako. Tunakushangilia mwana wa Mungu aliye hai. Tutaendelea kuzieleza habari zako na kuzihubiri juu ya ukuu wako na uweza wako. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Mungu akubariki sana.